Jina ninaitwa Emmanuel Shangai, ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngorongoro, hususan wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, napenda sana kumrudishia shukurani kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye baada ya wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kukaa kwa siku 4 kuimba nyimbo na kumsifu Mwenyezi Mungu pamoja na kuelezea changamoto zao zinazowakabili, amewatuma wawakilishi wake na kuja kutoa majibu ya changamoto ya wananchi wetu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu amekuwa ni mlezi, amekuwa ni mfariji mkubwa wa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, na nimhakikishie tu kwamba wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanampenda kwa sababu ni kati ya Watanzania milioni 61 waliopo Tanzania na wanampenda. Leo kuna swala la kuhama kwa hiari tarafa ya Ngorongoro. Hakuna kiongozi yeyote, hakuna laigwana ni yeyote, hakuna mwananchi yeyote anayepingana na zoezi la kuhama kwa hiari. Wale ambao wote wamekuwa wakihama kwa hiari, hakuna mwananchi yeyote aliyewahi kusumbuliwa. Ikitokea kuna mwananchi yeyote ameumizwa anayehama kwa hiari, mimi kama mbunge niulizwe. Haijawahi kutokea. Wananchi wote wanaohama kwa hiari wanahama kwa hiari. Kuna watu wanaochochea kwamba serikali ya Dr. Samia sio msikivu kwa Wamasai, lakini mimi niwaambia Dr. Samia ni rais wa wananchi wote wa Tanzania na lazima atasikia kilio chao, na ni kweli, na Mheshimiwa Rais hajaniaibisha na mimi amewaleta wawakilishi wake na hawa hapo wameleta majibu. Ninaamini kwamba utekelezaji wake utakuwa mzuri kwa manufaa ya nchi yetu na kwa manufaa ya Watanzania wote na kwa manufaa ya watu waliopo tarafa ya Ngorongoro. Mimi kama mbunge ninajua kwamba yaliyotokea ni kwa sababu ya maono ya Mheshimiwa Rais kufanya maridhiano na kila mwananchi aliyoko Tanzania. Wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wasihofu kwa sababu serikali yetu ni sikivu, na yote yaliyofanyika ni kwa sababu ya maono ya Mheshimiwa Rais. Watu wengine wanaweza wakawa wanapiga kelele, lakini mwenye mamlaka ya kuchukua yale yanayotakiwa kufanyika ndani ya eneo, ndani ya nchi ni Mheshimiwa Rais, na ni yeye ndio mwenye mamlaka. Kama kuna watu wengine wametoa maoni, hayo ni maoni, hayo sio maamuzi. Mwenye maamuzi ni Mheshimiwa Rais mwenyewe, na ndio maana ameamua kuchukua jukumu hilo na kutatua changamoto za wananchi.